Kaka karibu.
Asante.
Karibu kakaangu.
Asante sana.
Kaka juisi.
Hapana. Hapa penyewe, yani nimeitikia wito wako kwa heshima. Hapa na kazi moja nakimbia kule Mahina.
Kaka jamani, basi maji.
Hapana, muda.
Basi kakaangu, sababu umesema una haraka, nikueleze tu kwa ufupi. Unamkumbuka yule mtu wangu yule ambaye aliyenitambulisha nyumbani?
Ndio.
Sasa tumekaa, tumezungumza naye, tumefikia swala la kufunga ndoa.
Sawa sawa.
Amesema anataka kunioa na mimi ukizingatia umri unaenda, nimeona nikuite wewe nikushauri kama kaka yangu. Sijui unanishauri vipi?
Kwanza kabisa dadangu, mimi naona umekuwa. Kwa sababu kufanya vitu kwa papara na haraka haraka kwa kujiamulia sio vizuri. Napaswa kuomba ushauri kwa watu mbalimbali unapotaka kufanya jambo jema. Ndoa ni neno dogo, lakini pia ndoa ni neno takatifu, limeandikwa kwenye vitabu vitakatifu. Kwa hiyo ndoa sio kitu cha kujaribu jaribu. Kama kweli umeamua, inapaswa uwe tayari, ujiandae kisaikolojia. Maana sije kawa siku mbili tatu mara oh, mimi mume wangu ananitesa. Wewe mtoto mdogo ukianza kuhesabiwa nyumba haitapendeza kwa mtu yoyote wala kwa jamii nyingine. Ukianza mtoto mdogo kama wewe kuhesabiwa nyumba, mara umeolewa pale, hayo nisingependa kuyasikia. Ila kama wewe mwenyewe uko tayari kuingia kwenye ndoa, kuvumilia shida na raha, na ukaona yule unayeenda kuolewa naye anakufaa, isije kawa eti baadaye nilikosea. Mmekosana kidogo, unafungasha virago. Mimi mwenyewe naona ni jambo la heri. Hakuna mtu aliyekulazimisha,
Ni kweli.
umeamua mwenyewe. Sasa naamini huyu mtu umekaa naye muda mrefu, unamfahamu, basi fanya sawasawa na anavyotaka yeye.
Nashukuru kakaangu. Mimi nimekuelewa.
Sawa sawa.
Nashukuru. Kikubwa na Mungu atanisaidia kwa maamuzi ambayo nimeyachukua.
Ni jambo la heri, ila ukumbuke kitu kingine nasisitiza, usiwe umekurupuka au umelazimishwa.
Hapana.
Uamue kwa hiari, ili utakapoingia kwenye ndoa uingie ukiwa tayari, moyo wako uwe tayari. Yaani nacholilia mimi, narudia tena kwamba sitopendezwa na kila siku makelele, masimu, na nyanyasika, mimi sijui mwanaume hata. Naamini umemchunguza kwa muda mrefu, umeshajua nini anapenda, umeshajua nini kinachompendeza na kinachomfurahisha. Basi kafanye vile vile.
Nashukuru kakaangu.
Kafanye vile vile, kwa sababu ndoa ni kitu cha heshima. Hata sisi kaka zako tutaheshimika, na pia hata ndugu jamaa na marafiki wote.
Kula tu, si nipo. Vipi?
Poa tu. Sasa mume wangu, samahani, kuna jambo nataka tuongee kabla ya chakula, lakini utanisamehe. Unajua sasa hivi mume wangu tuna muda mrefu kwenye mahusiano yetu. Na kuhusu swala langu, nilikuwa kila nikikwambia unanipiga tu tarehe. Hivi umekuja, basi naomba leo niambie kuhusu swala langu la ndoa. Nakumbuka hata kwa nyuma nilikwambia.
Jackie,
Be,
kwanza nikupongeze. Hongera sana kwa kupigania haki yako. Lakini mbona mapema sana?
hapana, sio mapema. Kumbuka tuna muda mrefu sasa, miaka 3 kwenye mahusiano. Pili, mimi nishakupeleka nyumbani kwetu, lakini wewe kwenu hujawahi nipeleka.
Ni kweli. Kuna mambo fulani hivi, nayaweka sawa. Kwa hiyo yakiwa sawa yale, hilo ni swala dogo tu. Nadhani tutalikamilisha. Na kuhusu kwenda nyumbani kwetu, tutaenda siku moja. Sawa eh? Hivi ni mwanaume gani ambaye anaweza kukuhudumia kila kitu, ambaye anaweza kukujali ikiwa tu hakupendi? Wapo kweli?
Sasa kwani kunipeleka kwenu hutaki? Simu zako hizo zimeshaanza.
Za kazi hizi. Ni Lichi huyo anapiga. Ndio Lichi. Sasa hivi sasa nikajua kwamba na mimi leo ndo nimepata nafasi ya kuwa nyumbani. Angalau na mimi nishinde nyumbani. Tena nahitajika muda huu. Basi sawa, nakuja. Sasa hivi. Haya. Ni Lichi. Nahitajika kazini. Kwa hiyo
Nilijua tu. Yaani ndio umefika, hata dakika 3 hazijapita. Tena
sasa Jackie, unadhani nisipofanya kazi tutakula kweli?
lakini kumbuka una siku ngapi haupo hapa nyumbani?
Hata kama
Nimekwambia kuoga umekataa, nasema baadaye. Basi chakula pia.
Jackie, nitarudi. Sawa eh? Nilishawahi kukosea? Nilishawahi kukudanganya?
Basi sawa, wewe nenda.
Narudi.
Lakini sio vizuri mume wangu.
Tulia bwana, sawa eh? Sichukie.
Yes.
Yaani nakutumia message zangu ujibu, simu zangu upokee. Uko busy tu na mambo yako, si ndio? Unajua gharama ya hii simu? Unajua gharama ya hii simu? Hii simu nilinunua 900,000 kwa sababu ya kuwa mimi nakupigia na kutumia message unajibu, lakini unaona uko busy na mambo yako, si ndio?
Hebu tulia basi, mbona unakuwa mkali mama?
Nilitoa pesa yangu kununua hii simu na chache na mawala zako, si ndio?
Sio hivyo unapoenda kwingine. Hebu tulia basi, kaa. Punguza jazba, kaa tuelewane. Mbona unakuwa mkali sana?
Hapana, nakutumia message ujibu.
Ah, unajua sio kama umenipigia. Kweli umenitumia message nimeiona na sikuwa na salio la kawaida.
Nimekupigia na message nimekutumia haujibu.
Yaani hapa nilikuwa nimeingia online nimekucheki. Lakini usinifikirie vibaya. Mbona unakuwa mkali sana mama?
Hapana, mimi sipendi mambo yako unayokuwa unafanya.
Najua upendi mama, na wewe tena. Eh?
Bye, niambie.
Mbona mama? Uchelewe kuvimba kitu kidogo tu umevimba. Ila umenitoa pozi kabisa, yani mpaka nimeshindwa kwa jinsi ya kuanza. Yote kwa ajili yako tu.
Basi Basi mimi sikai huku mpaka tuondoke.
Lakini sawa, ila kuna jambo moja kidogo inabidi nikwambie kwa sababu nilikuwa na shida muhimu sana, ndio maana nilikuwa nakuita.
Jambo gani tena?
Nilikuwa nahitaji kiasi kidogo cha pesa.
Shilingi ngapi?
Hapo ni kiasi kidogo tu kama milioni 1 hivi ambayo inaweza ikapushi mambo yetu ambayo tunayafanya.
Milioni 1 unajua pesa nyingi.
Najua kama pesa nyingi, lakini kutokana na kitu ambacho nikutengeneza sio cha kipuuzi wala sio cha kipumbavu. Ni kitu ambacho kinaweza kutusaidia baadaye mimi na wewe. Ndio maana nimehitaji pesa ambayo ya kufanyia biashara, sio matumizi ya kawaida.
Basi sawa, mimi nitakupa kwa sababu ni wewe.
Wow.
Hamna shida.
Nakuamini mama. Haina shida.
Basi poa, tuondoke.
Tuondoke. Bwana niache sina wewe naye bwana. Ngoja ngoja nimalize malize. Ah, nikusubiri wewe.
Tuondoke jamani, saa zingine zipo kwa utakuta.
Ah, nakuamini mama.
Halo mume wangu. Nilikuweko ndani. Hapana, nilikuwepo niko napanga vitu afu simu ilikuwepo sebuleni baby.
Wewe sema ulikuwa na mambo yako bana.
Hapana mume wangu, hapana jamani, tafadhali.
Sikia nikwambie. Unajua wewe umezoea sana. Kila siku, sio leo tu. Kwa nini hauko makini na simu wewe?
Hapana, kuna kazi nilikuwepo nafanya mume wangu, alafu kuna
Jackie, naomba nikwambie kitu kimoja. Hiyo message kama ulivyoisoma na ni uamuzi wangu, nimeamua nifanye hivyo. Kuanzia sasa, kuanzia muda huu utajijua mwenyewe, sawa eh?
Hapana baby, usifanye hivyo. Kosa langu mimi ni nini lakini? Kutokupokea simu tu jamani. Naomba basi unisamehe, nisamehe mume wangu.
Wale wanaokutia kiburi, naomba unisikilize basi. Wale wanaokutia kiburi ndio waendelee nao hao hao. Mwanamke gani una shukrani bana? Kila kitu nakuhudumia, kila kitu unapata. Kipi ambacho upati labda kutoka kwangu? Eh?
Hapana, nisamehe mume wangu, sitarudia tena.
Sasa sikia nikwambie, utajijua mwenyewe. Baki hivyo hivyo kuanzia leo, kuanzia saa moja, kila kitu utajijua mwenyewe.
Hapana, usifanye hivyo mume wangu, tafadhali. Tafadhali usifanye hivyo jamani.
Nimeshamaliza.
Mume wangu. Halo? Halo? Ah, kaka, uko wapi? Naomba uje sasa hivi nyumbani tafadhali, nakuomba, kuna matatizo yametokea. Naomba uje kakaangu. Panda hata usafiri wote, mimi kufika nitalipa.
Rudi hapa.
Karibu. Karibu. Karibu kakaangu.
Kulikoni? Mbona umeniita haraka haraka kiasi hiki?
Kaka, si unakumbuka yule mwanaume nilikwambia anataka kunioa? Amenipigia simu, ameniambia kuanzia sasa hivi ndoa haipo na hanitaki tena.
Kwa hicho ndio ulichoniitia? Hivi kumbe wewe mpumbavu kiasi hiki? Yaani mimi nilijua labda umeibiwa vitu ndani au umevamiwa. Nisikilize. Mimi usije ukanipa pressure bado mdogo. Yaani sitaki urudie tabia ya kuniita kiasi hiki kumbe unanieleza upumbavu wako. Kwa taarifa yako. Unanisikiliza vizuri. Nilishindwa mimi. Nilishindwa kukuingilia kwenye mahusiano yako kwa sababu dunia nzima ingenishangaa kwamba kaka mtu anaingilia mahusiano ya mdogo wake. Ila najua kila kitu. Nafahamu fika. Mimi majuzi umeniita, mimi nataka kuolewa sijui nini, nikajiuliza huyu. Mimi nafahamu mwanzo mwisho. Huyo shemeji amekuacha kwa sababu gani? Kwa sababu ya Tariki, huyo kijana huyo Sharobaro. Yaani kila mtu na chati na chati tu na chati, mnaona sawa? Nyinyi wanawake, sijui dadangu na wanawake wote dunia nzima, mnashindwa kuwathamini wanaume wanaowasaidia, mnapenda tusharo tusikuwa na kazi. Kisa tu kituma message kanajibu hapo hapo. Hakana kila kitu. Sasa hivi angalia, umesomba hela, umempatia Tariki. Ukamwacha mwanaume wa msingi ambaye ana maisha mazuri. Mimi yule shemeji yangu namjua. Ni mtu mwenye wazifa wake, ana kazi zake, ana pesa. Kwa hiyo lazima na wapambe. Wanamjua, yani wanakujua wewe mambo yako yote wanafuatilia. Sasa haya. Sasa hivi huyu amekuacha. Nenda sasa kamwambie Tariki aje alipe kodi ya nyumba hapa uone.
Kwa hiyo kaka, umekuja kunisaidia au umekuja kunitukana?
Usinieleze upumbavu, mimi nitakushona makofi. Unasikia? Mimi ni kaka yako.
Basi kaka, naomba unisamehe, naomba ondoka niombee msamaha kwa mume wangu. Nampenda sana mume wangu.
Nisikilize dadangu, mshika mbili moja humponyoka. We mara huku kwa Tariki, mara kwa huku. Sasa nani? Tengeneza msimamo wako vizuri. Mimi sishindwi hata leo kuzungumza na shemeji yangu nikamueleza tu hali halisi, lakini wewe tabia ulionayo ndiyo mbaya, haipendezi. Mimi hata majuzi pale unanieleza eti mara nataka kuolewa, nilikuwa nakusikiliza tu. Nikaona nikiongea watu watasema huyu naye anaingilia mahusiano ya mdogo wake. Ningejificha wapi dunia hii?
Basi kakaangu, naomba unisamehe. Naomba ukaniombee msamaha kwa mume wangu. Nampenda sana mume wangu.
Kama unataka mimi nifanye hivyo, na wewe niahidi kwamba unaachana na Tariki kuanzia miguu yake, kivuli chake, na hilo jina lifutike kwenye akili yako. Umjali mwanaume mchapakazi mwenye nguvu yake.
Kakaangu, nakuomba, sipo tayari kumpoteza mume wangu. Naomba ndio kaniombee msamaha. Mimi mambo yote haya kuanzia sasa hivi nitaachana nayo. Nampenda mume wangu.
Haya, sawa. Anza wewe, uachane na huyo, nijihakikie, na mimi nitaenda niongee na yule. Kwa hiyo wote tuna na mimi nakupa majukumu, nione kwanza.
Kuanzia leo hii kakaangu. Naomba ndio kaongee na mume wangu. Siko tayari kumpoteza.
Ndio hivyo Bwana Richi.
Listen to me David, my friend. Kwanza pole sana.
Asante sana.
Lakini nataka nikusaidie tu kitu kimoja kwamba siku zote wanawake sio watu wa kuwaamini. Yaani ishi na mwanamke ukiwa na target ya kitu. Msome katika mazingira yake mwanzo mpaka mwisho.
Sawa.
Ndio hivyo.
Unahisi nifanyeje hapo?
Cha msingi cha kukusaidia ni kwamba muombe sana Mwenyezi Mungu akusaidie upate mwanamke aliye sahihi katika maisha yako. Kwa sababu gani? Unajua siku zote wanaume tuliumbiwa kupenda, alafu wanawake wakaumbiwa kutii. Lakini leo mambo yamebadilika.
Sawa.
Leo mwanaume ndio anatii, alafu mwanamke anapenda. Ndio maana hata wanawake wanaongoza sana kwa kujinyonga, kufa. Leo hayo anayofanya yeye, ungekuwa wewe ndio unayafanya kwake, ungesikia mengine hapa.
Lakini mimi naona kitu kimoja Bwana Richard. Nimewafanyia uchunguzi sana wanawake. Nikaona wanawake wote ni wale wale. Tabia zao ni zile zile.
David, kuna kitu kimoja umeshindwa kukigundua katika maisha. Usiwafananishe wanawake wote. Ndio maana nikatangulia kusema muombe sana Mwenyezi Mungu, atakuletea mwanamke ambaye ni sahihi kabisa, yaani yule unayemhitaji utampata. Amini ninachokuambia kwamba sio wote wenye tabia zinazofanana. Lakini pia tuwe makini sana. Hao wanawake ambao muda wote wamevaa masuruali, muda wote wanajipodoa, mawigi, manini, makucha ya bandia, sijui vitu gani gani. Hebu jiulize kitu kimoja. Anayefuga kucha za bandia muda wote anaweza kumfulia mumewe kweli?
Hawezi.
Maana yake kucha zitavunjika, si ndivyo? Atakachokifanya sasa, uvivu, mtoto wa shangazi aletwe akae nyumbani, aiza mfanyakazi. Hayo mambo yapo sana. Na kitu kingine, simu. Kuwa makini sana na simu. Ukishaona mtu kuchati, kujificha ficha, mawasiliano yake ya asili, amini hapo utakuwa unaibiwa.
Sawa. Lakini yule mwanamke niliye naye, kwani unahisi hawezi kubadilika?
Inategemeana na jinsi ambavyo wewe umemwandaa tangu mapema. Kuna jambo la msingi ulipaswa kumuomba Mungu. Mshirikishe Mungu sana. Utapata mwanamke aliye sahihi katika maisha yako.
Nashukuru sana kwa ushauri wako na talifanyia kazi hilo.
Hilo ndio jambo la msingi.
Vipi tena?
Yaani kumbe duniani kuna watu wameletwa kwa ajili ya kuja kuharibu maisha ya watu, si ndio?
Maisha gani leo yaliharibu?
Hata mpumbavu kama wewe. Eh?
Yaani mimi leo nimekuwa mpumbavu si?
Mpumbavu ndio. Eh. Sasa nisikilize. Kuanzia leo wakati huu ukome kunitumia message, ukome kunipigia simu.
Yaani wewe usipate muda.
Ukome.
Yaani mimi nilikuwa nasubiria kitambo sana hayo mambo. Yaani kama ulikuwa na moyo mimi yaani mimi kwako nilikuwa na chuma tu, achana na mimi wewe.
Shenzi nini? Mpumbavu kama wote mtakwenda mshenzi, kwenda zako.
Mimi mpumbavu wakati mshanipa vyangu. Wewe mweu nini? Umepotea. Kama unalia lia zako tu.